Hii noma sana. Kita furahi sana kishemeji chako. Ujue ni noma. Noma sana. Sijui kisaizi chenyewe kabisa kina mtosha. Kweli hii noma sana. Hii noma sana. Ui. Kikianza kutembea kati kati uoku kitapendeza na vile kimisi kimisi. Mnaenda kuchukua kwa kina Tetema. Kazi mnayo nyinyi, mjiambie na vile vyenzenu vile. Havijui kupendezesha. Watu tunanunua kiatu design ya bastola. Bastola. Itaonekana kinusi sana hiki. Naoma sana ujue.
Hey. Hey baby. Oh my God. Nitakuletea man. Hey, mbona mimi pesa ninazo man? Yaani na pesa hadi na nahisi kuumwa. Yes. Alafu baby nikija nahitaji nipige mabusu man. Wewe ndio ugonjwa wangu man. Yeah. Yeah. Hebu ni kiss man. Oh mama. Utapata zaidi ya hizi. Yaani usiwaze. Hey. Hi man.
Kai. Mbavu kweli. Sasa hiki kijamaa. Hii laptop kimebeba kimeitoa wapi? Kila siku kinafanya maendeleo hiki sharobaro hiki. Sisi wengine jamani hela tunapata. Hata maendeleo hatuyaoni. Wewe ndio chuma ulete wewe. Wakati mwingine tunatafuta wachawi wetu, wachawi wetu ndo hawa hawa. We Mungu jamani jamani, we Mungu jamani. Ai! Jamani mimi unioni au
Yes, yeah, hamna noma. Sorry, sorry, sorry. Mom, I miss you, mom. Yeah, you know, mom, vipi unaendeleaje huko? Ah, ndio vizuri, si huku tuko poa kabisa. Yes, mom, mzee nishatuma. Alafu mom, ile nyumba ishakamilika bwana. Nilikuwa najaribu kuongea na wakandarasi wale ya wamemaliza na nimeshaagiza vitu kutoka China na hisi vitaingia pale. Kwa make sure kwamba next week mnahamia pale ikiwezekana. Si unajua tena? Mambo yetu haya bwana. Jamaa vipi wewe?
unaona mambo
Sipendi dharau.
Acha mambo yako bote chafuana sasa hizi tuna mudi asubuhi asubuhi.
Nikwambia sipendi dharau.
Mom, sorry mama moja, sorry. Mbona unazingua wewe? Nini shida rafiki yangu?
Wewe mimi nafanya nini hapa?
Ah, basi fresh, sogea basi ya kusoma. Sogea basi.
Sio fresh, kwanza sipendi dharau.
Poa, nimekuelewa bana.
Wewe unajua wewe unapokuja zamu yako mimi waga nafanyaje?
Mambo na maneno mengi. Nimekuelewa.
kimependeza,
Nimekuelewa sasa sikia.
Ubisho wako ubisho
angalia kimodo chake.
Sawa, nimekuelewa basi.
timua hapa. Sitaki na mabisho mimi.
Nimekuelewa basi. Ah, mom, sorry. Unajua jirani yangu hapa anazinguaga sana.
Bisho sana.
Unajua tena suni ila na mama, tusijue ile na mama kesho kutwa. Ah, I miss you mom. Okay mom, bye. Okay. Okay.
Bisho bisho hapa. Toka huko.
Jamani jamani jamani.
Watu tushavurugwa sasa hivi. Unajua mimi nimeamkaje, unapita pita tu hapa. Unajua mimi na mind mabisho hawa. Afu huyu ipo siku.
Jamani, mbona wengine jamani mna upendeleo namna hiyo Mungu? Hata 50,000 tu kuitaja taja vivi vivi halali halali vivi jamani kwenye simu hapo. Pia ni mwingine tena. Huyu mwingine ameniambia nimnunulie viatu. Huyu aliniambia na happy birthday huyu ujue. Mchango shilingi 70,000 mimi nautoa wapi jamani eh? Na kutumia 45 ndani ya dakika 10 tu. Naenda kwenye wakala. 45 hiyo iliyobaki si tutamalizia baby.
45 eh? Eh. Kwa hiyo 45 hiyo. Sawa baby. Uniwekeage nafasi nzuri nzuri kabisa. Acha umbea wewe.
Sio umbea. Unajua mimi nakuhurumia sana.
Haya baby, ngoja ngoja, nimefika kwa wakala, unamsikia? Haya.
Unajua mimi nakuhurumia sana. Nimekuangalia kitambo tu. Hiyo jamaa kapita pale na vitu vyake pale, umemchora, umemhadisia. Huyu naye kapita hapo, ulikuwa unamwangalia kwa wivu na kila kitu. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Blaza, mimi mchawi.
Wewe ndo mchawi, sio mchawi wa ungo usiku wala sio nini. Wewe ndo mchawi wa maendeleo yako.
Mimi mchawi. Au sio? Wewe unataka kusema mimi najiroga au sio blaza?
Kabisa.
Ngoja. Blaza, ona matusi. Ni watu wengine tukiwa pigaga kerubu naona kama tunaoneaga sana.
Sasa ndo nini?
Unisikize vizuri blaza. Umenielewa?
Subiri. Wakati unahamia hapo ulikuwa bonge, angalia huu mwili uliokuwa nao.
Blaza, mimi na maintain body langu wewe mimi body builder.
Hivyo viatu bei gani?
Hivi.
Ndio.
55.
55. Hivyo viatu ungefanyia mambo mengine usingeendelea wewe.
Viatu nikafanyia mambo gani?
Huyo kataka shilingi ngapi kwa hiyo uliongea naye mara ya mwisho hapo?
70,000.
70,000. Ukijumlisha hiyo 55 huwezi pata laptop kama yule.
Sasa mwanangu IP, ngoja kwanza. Hiki kijamaa kisharobalo kinasema kinatarajia kupata mabilioni ya hela, mara mimi oh baby kuna touch nimekununulia sijui na nini iPad. Yaani vitu alivyozungumza sio mchezo ujue.
Muongo yule muongo. Ana dili lolote ya hela sijui iPad. Ile laptop ile ndo dili yake ya hela yule.
Bwana kinavaa vizuri wewe.
Aongi. Aongi.
Kijamaa.
Aongi.
Mbona mademu wengi?
Anaisamini shilingi yake kuliko
Lakini kina mademu wengi kinapendwa kile.
oh. Anapendwa ndio. Wewe unapendwa wewe kwa ajili ya hela zako.
Kweli?
Kweli nakwambia hivi.
Na natoa hela bro. Angalia mambo haya wewe. 55 imeanguka hapa leo.
Kizuri sana.
Tena sema dhahabu sio kizuri tu.
Mpelekee mdogo wako, Mungu atakubariki kupata na maendeleo mengine.
Ah, we choko nini rafiki yangu?
Hivi kampe bwana. Nzuri kweli. Na yule mdogo wako yule ukimpa hivi, hata siku moja moja Mungu anakushushia baraka zake.
Huyo. Baby.
Ah.
Unasema 45 hujaiona? Neti weke inazingua. Sasa unafoka nini baby eh? Wewe unapayuka nini sasa? Ah, kumbuka kabisa kwamba pesa zinatoka mfukoni sio kisimani mama.
Achana naye, anakukwamisha wewe.
Unasemaje? Sikiliza choko. Eti choko nani?
Achana naye, mwambie mapenzi yenu yaishie hapo. Anapenda hela, huyo ndo anakukwamisha wewe.
Unasema unasikia kwamba kuna nashawishika. Achana na mimi basi. Amesema IP kwamba niachane na wewe. Au sio? Ah, kwa hiyo kumbe ndio maana nimekiona kijamaa kinasema kwamba kuna mtu kinampelekea zawadi.
Baadaye bwana.
Bwana kisharobaro hiki. Wewe kijamaa leta viatu vyako hivyo kaka, viatu vyako hivyo.
Baadaye baba.
Hiki kisharobaro kimeanza kunichukulia mpenzi wangu. Kinazungumzia habari ya kwamba sharobaro nimemuomba zawadi na amesema ananiletea. We kijamaa. Tumeanza kuibiana siku hizi. Tumeanza michezo hiyo ya ajabu eh. Oh, bro mimi ninapiga pamba, utanipotea hapa. Videmu vyako vyote nitavikomba sana. Pumbavu. Wewe ngoja. Tutaonana mwisho wa mwezi kwanza karibu na ama. Wewe kijamaa ulikuwa unazungumzia milioni ngapi vile? Wewe uliokuwa umebeba begi. Wakati mwingine mwage mnasema kweli bwana nyinyi. Wewe unachoma nyimbo tunakujua. Tumesha kushtukia dili pumbavu.